Jumapili ya leo tulivu kabisa ya tarehe 15 mwezi wa 4 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, likipambwa na habari kubwa nasema TLS watoa jiwe waingiza jiwe. Fatuma Karume abeba mikoba ya Tundu Lissu. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Trump kivuruge, aishambulia Syria bila idhini ya bunge, vita ya dunia yanukia. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Winnie Mandela azikwa. Habari kamili katika ukurasa wa 17 gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema kafu ya Lipumba yatafuna bilioni 1.6. Na habari nyingine nasema Moi kuanza kutumia CT scan MRI. Okwi bwana eti hataki kiatu cha ufungaji bora. Hii katika upande wa michezo. Na habari nyingine, gazeti jingine, gazeti Nipashe Jumapili likipambwa na habari kubwa nasema madudu ya kutisha mikopo elimu ya juu. Na habari nyingine nasema majibu ya serikali kwa CAG ya muibua uto. Habari nyingine katika gazeti nasema bilioni 1.3 chupu chupu kuliwa na wajanja. Aliyedaiwa kutelekeza mtoto ashtakiwa. Na habari nyingine nasema katika gazeti hili watuhumiwa Kibiti mbaroni. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Mtoto atinga kwa Makonda na hoja nzito. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na katika upande wa michezo, Yanga morali juu kwa Waethiopia. Habari kamili katika ukurasa wa 32 ni gazeti Nipashe Jumapili ikipambwa na habari kubwa hizo ambazo nimekusomea. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Fatuma Karume aweka historia TLS, asema nchi haiwezi kuongozwa kwa matamko. Mabadiliko ya kanuni yaibua mjadala mkali. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Kura zilizopigwa ni 1195 na kura alizopata Fatuma Karume ni 820. Kura walizopata wapinzani wake Gwilimi 363, Mwapongo kura 12 na Wasonga kura 6. Rufaa ya Sugu inatarajiwa kusikilizwa wiki ijayo. Ni rufaa ya mbunge Sugu inatarajiwa kusikilizwa wiki ijayo. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Jumapili. Na habari nyingine nasema wilaya 9 za kosa madc kwa mwaka mmoja. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema vilio vya tawala mazishi ya Winnie Mandela. Habari kamili katika ukurasa wa 29 ni huko Afrika Kusini. Na habari nyingine nasema mitindo, katika upande wa mitindo sema rangi 6 za kutolea macho mwaka huu. Habari kamili katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu Jumapili. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema NACTE ya ruhusu vyuo kudahili. NACTE ya ruhusu vyuo zaidi kudahili. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Wanafunzi sekondari wadakwa wakishiriki kwenye vigodoro. Na habari nyingine nasema Makonda amsaka mzazi wa Kichina. Wafaransa kusaka fursa za uwekezaji. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika upande wa michezo nasema Yanga yafuata wa Habeshi. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo Jumapili. Ni gwiji la habari, Habari Leo Jumapili. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema Fatuma Karume atoa mikoba ya Lissu TLS, chama cha wanasheria Tanganyika, Tanzania, Tanganyika Law Society. Na habari nyingine nasema kifo cha mtoto wa miezi 6 kilivyoibua utata Mwanza. Na habari nyingine nasema mambo matano yatikisa mjadala ofisi ya Rais. Simulizi ya mapadri watatu walivyokufa kwa kufuatana. Na habari nyingine nasema alichobaini CAG ukaguzi CCM Chadema. Habari utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Winnie Mandela alivyozikwa kishujaa. Tunaona umati wa watu ukiwa umejitokeza kutaka kumzika Winnie Mandela. Na habari nyingine katika gazeti nasema Marekani Uingereza zaipiga Syria. Habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Mwananchi. Mchina aliyetelekeza mtoto ashtakiwa. Na habari nyingine nasema ndugu wa vijana waliotekwa wahofia maisha. Habari nyingine katika gazeti hili, mambo matano yatikisa mjadala ofisi ya Rais.
Tayari tushakusomea. Basi gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo Jumapili tarehe 15 mwezi wa 4 ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification ili kila wakati tunapoweka habari nyingine mpya uweze kuipata. Asante sana, Jumapili njema.